Je, wafanyaje wakati ulimwengu unaona tofauti yako kama udhaifu na kila mlango unaobisha hugoma kufunguka? Kwa James, kijana anayeishi na ulemavu wa ngozi ama ukipenda albinism, huko Mtwapa katika kaunti ya Kilifi, jibu lilikuwa rahisi na kujitengenezea njia yako mwenyewe kwa kujipatia riziki. Akiwa na shahada ya afya ya jamii lakini bila ajira, James aligeukia kile ambacho wengi hukitupa, chupa za vioo, na kutoka humo akajenga maana ya maisha yake. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo, uvumilivu, ujasiri na kuwa kijana anayethibitisha kuwa hata kilichovunjika kinaweza kung'aa tena.
Ya, mimi ni graduate kutoka Mount Kenya University. Nimefanya community health and HIV and AIDS management, but after campus, due to job issues within the country, nilifikiria tu within my local kuna hizi empty bottles ambazo zimejaa, nikaona I can just create my own job. Kwa sun season ama dry season kazi iko nyingi kwa sababu watu wanakunywa na pia logistic ya kuzifata haisumbui. Unapata ukienda chukua chupa unakatika. Gloves nilikuwa nikinunua but sijapata durable gloves zile zinaweza kuwa more permanent. Unapata na
Maana ina changamoto zake kwake, maana jua huwa nikimpiga pia ni disadvantage kwake.
one, the skin ya mtu itaanza ku crack, ikicrack itaanza ku bleed. Nikianza back in 2021 mpaka sahii zilikuwa ukitembea within Mtwapa utaona tu clear bottles, but sahii tume eradicate, zimepungua kabisa kabisa.
Niko huku Mtwapa, nakuja nikiletea James chupa hapa, natafuta naleta, natafuta naleta.
Nikianza ilikuwa trick kidogo juu jamii walikuwa wanashangaa ni kazi gani hiyo, ilikuwa one thing, na jamii pia waliona like nilikuwa nateseka, wanashangaa so kijana skin yake yenyewe sometimes haipatani na jua, but due to you don't want to be idle ama you don't want to be a burden to someone somewhere akusaidie kila wakati, nikasema lazima nijitume kama mwananchi yoyote yule.
Ni kijana ambaye amejiepusha na mihadarati na ameamua kuchapa kazi sawasawa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mazingira yake, pia mahali hapa amepafanya pasafi.
Kwa uwezo wa Mungu huko mbele naona ni ufungue kama workshop ambayo ita advocate mambo na solid waste management. So ninge encourage my youths, let's think beyond our education. You think what you can do, wewe mwenyewe unaweza survive. Ukija hapa nje after campus, usitegemee kile umesomea peke yake. When I was in primary, unapata pale wengine wanakugusa ngozi, wengine wanataka kujua damu iko vipi. So ilinisumbua when I was young, ka create adaptation ya kusurvive. Wewe mwenyewe one, jikubali, jiappreciate vile ulivyo, then society itakukubali. Ningependa government like wakuje na mfumo wa pesa. Najua pesa ziko za disability, but the challenge part hatujui njia rahisi ya kuaccess hizo pesa. Hizo tungepata kama grinding machine ambao unaweka tu chupa inakuwa tu crushed, na machine ingekuwa tu safe kwetu na ingekuwa rahisi tu.
Licha ya hali yake haijamzuia kufuata ndoto yake, ndoto ya kuona mji safi na mazingira bora. Fatma Bugu, NTV, kutoka Mtwapa, kaunti ya Kilifi.